Haya, mbaya zaidi ile siri mimi nishaijua.
Utakaa salama
Utaishije? Na ushajua siri ambayo ni ngumu na nzito. Yaani chanzo cha chama cha Freemason ni kwamba ni jinsi wewe mwenyewe tu unavyoamua. Sio kwamba watu wanakurupuka au watu wanapenda. Ila katika harakati za kutaka kuforce kitu kitokee. Tuseme mfano kama mimi, katika harakati tu za kupambana ili nitoboe kimaisha, nirudi tena mjini ili maisha yawe kama yalivyokuwa, kwa sababu mimi ni mfanyabiashara tu mzuri na ni mfanyabiashara mkubwa. Ila kuna saa katika hizi biashara tunazofanya zinahusiana na uchawi. Tatu. Sasa mimi nyota yangu kibinafsi, kimaisha na kila kitu ilizimwa. Katika harakati sasa ili niirudishe nyota ikawe kama ilivyokuwa mwanzo.
kwa mwanzo.
Maisha yaende kama yalivyokuwa mwanzo. Kwa sababu ilifikia sehemu nashindwa mpaka kuendesha familia kwa sababu ya ugumu wa maisha.
Au mimi nitakuwa salama kiasi.
Au mimi nitakuwa ni binadamu wa design gani? Akaniambia, mama, hela unaitaka uitaki? Naona kama unaoji sana. Nikamwambia,
Nataka mfahamu Bata anavyoishi.
naona una maswali sana, unaoji sana. Nikamwambia hapana babangu. Sijui mwenzangu kama alikurupuka, yeye alichukua tu.
Yes, bwana mpenzi mtazamaji wa Maks Media popote pale ulipo, ni wakati mwingine tena tunakuletea yale ambayo yanajiri kwenye mitandao ya kijamii, na siku ya leo tupo na dada yetu hapa. Mambo vipi?
Poa kabisa.
Uko poa? Mambo yanaendaje?
Inshallah Mungu anasaidia.
Na pia una mkasa ambao nataka kushare na watazamaji wa Maks Media popote ambapo wapo waweze kusikiliza, huenda wajajifunza chochote kuhusiana na maisha ambayo tunaishi siku zote. Sisi tumetokea kwenye jamii ambazo asilimia kubwa zinafanana. Wengi wametoka kwenye jamii za wakulima, wengine wafugaji, lakini maisha yetu yanafanana fanana, yanashabiana. Tuambie mkasa huu imekuwaje kwaje, lakini unasema kwamba unahusu na chama cha Freemason. Ilikuwaje kwaje hadi huko kikapatikana jina chama cha Freemason? Karibu.
Yaani chanzo cha chama cha Freemason ni kwamba ni jinsi wewe mwenyewe tu unavyoamua. Sio kwamba watu wanakurupuka au watu wanapenda. Ila katika harakati za kutaka kuforce kitu kitokee. Tuseme mfano kama mimi, katika harakati tu za kupambana ili nitoboe kimaisha, nirudi tena mjini ili maisha yawe kama yalivyokuwa, kwa sababu mimi ni mfanyabiashara tu mzuri na ni mfanyabiashara mkubwa. Ila kuna saa katika hizi biashara tunazofanya zinahusiana na uchawi. Mtu anakufunga ile nyota yako, inapoteza taswira, unakuwa hung'ai tena.
Inahusiana na uchawi tena?
Yaani si katika, yani ili utafutaji, ili unajua huwezi kusema eti mimi naenda kwenye chama cha Freemason kwa kukurupuka tu. Sio kweli. Hata ndugu zetu hawa wasanii wakubwa hawakurupuki.
Kujiunga
Kuna tayari kuna sosi inayomfanya yeye mpaka akajiunge.
aende akajiunge, au amekutana ameenda sehemu akaambiwa hivi.
Ndio.
Okay.
Au wewe bwana nyota yako iko 1 2 3. Sasa mimi nyota yangu kibinafsi, kimaisha na kila kitu ilizimwa. Katika harakati sasa ili niirudishe nyota ikawe kama ilivyokuwa mwanzo.
Kwa mwanzo.
Maisha yaende kama yalivyokuwa mwanzo. Sababu ilifikia sehemu nashindwa mpaka kuendesha familia kwa sababu ya ugumu wa maisha. Sasa ndo ni katika harakati zangu mimi. Kiukweli kuna vitu
Ngoja kwanza. Hapa tutaka tufahamu nyota yako ilizimwa kivipi? Kwa sababu mtu ukimwambia nyota imezimwa, imezimwa vipi? Kwa sababu nyota ni nyota yako wewe.
nyota yangu mimi kweli. Lakini kuna watu ambao nyota yangu mimi hii bado wao wanaililia.
Wanatumia.
Wanataka aitumie. Kwa sababu unakuta nyota ambayo ina riziki, nyota ambayo inafanya ina manufaa makubwa. Sasa watu katika harakati zao za kutaka kuifanya ile nyota yako ififie, wanakutupia kitu wewe.
Oh.
Kwa ile nyota pale wewe watu wanaona giza. Ufungue nyanya unaona unauza nyanya zilizooza. Ufungue maandazi unaona unauza maandazi yalochacha. Yaani kila unachokifanya wewe kinakuwa tayari kina hasada ndani yake. Sasa ili nipate kuiinua na kuirudisha, biashara zangu ziende, maisha yaende kama ilivyokuwa, ndo katika harakati zangu sasa. Katika umesikia huku kuna mganga, mie huyo unaenda.
Unaenda.
Huku kuna mganga, mie huyo unaenda. Hamadi kuna mganga nilisikia yuko huko mkoani, karibu na uli yangu mimi, mpaka panapo huo mkoa. Huwezi kutaja mikoa ya watu. Nikaenda. Lakini kumbe kabla huyo alonielekeza kwenda, Nikaangalia mambo yake, mashallah.
Yapi mazuri.
Yaani Mungu anamsaidia. Kiukweli kwake 5,000, 10,000, 20, 15, 30 aka.
Familia inakuwa.
Yaani picha linaanza na ulia kwenda huko amenipa yeye.
Oh.
Utaona sehemu hiyo mbaya. Si lazima na wewe uende.
Kama nauli. Kama mtu mwenyewe akakupa nauli.
Ehe, mimi huu gari langu moja tu. Sio hata mawili, na nauli sio kubwa ya kutisha, ya kawaida tu ya kiubinadamu. Mimi gari huu mpaka kule. Hakutaka kunipeleka yule dada ili akanichosha akili. Nimepanda kwa maelekezo na nimefika mpaka eneo la tukio. Kweli sio kwamba mtaalamu yuko vibaya. Siwezi kumsema vibaya baba wa watu. Yuko vizuri tu. Na alinielezea yale yote ambayo mimi nilikuwa nayaona.
Ni yapi hayo? Kwa uchache.
Yaani kwamba aliniambia nyota yako imezibwa. Kimechukuliwa kitambaa, kimewekwa pale kwenye nyota yako. Kwa hiyo wewe nyota yako ile nuru yote imepotea. Kwa hiyo kilichobaki wewe unaonekana ni giza. Sio wa kuambiwa habari za leo. Sio wa kuambiwa za saizi. Sio wa kutumiwa vocha, sio wa kutumiwa bando.
Ina maana watu wakuone.
Anakuonaje na kitambaa cheusi kimewekwa pale kama kiza? Ndugu wangu, maisha haya tunaoishi uchawi upo.
Kuna hapo hapo kuna mtu nilisikia asema kwamba kila nikipita watu hawanisalimii. Ina maana kwamba hawanioni, na akaja akaambiwa kwamba naye nyota yake ilikuwa imeibiwa, kwamba yeye anaonekana mweusi sana, kwamba nyota yake imeweka kitambaa cheusi kama ambavyo umesema wewe. Ni kwamba kuna madhara fulani hivi ambao mnayapitia, kwamba hata ndugu yako unaweza kushangaa asikujui labda vizuri.
Yaani picha linaanza hapa nilipo mimi, sikiniona naona mzuri. Lakini nilikuwa nafanana na bibi yangu. Yaani uso ule umegeuzwa umekuwa kama wa bibi yangu ndio umewekwa hapa, wa kwangu mimi umepelekwa huko wanapopajua wao. Kwa hiyo mimi nilikuwa sina, yani sina msaada wa aina yoyote. Sijui unanielewa? Yaani nilikuwa sina msaada unaoitwa ule msaada wa aina yoyote. Nikaona maisha yatakuwa magumu, mwisho nitawakimbia watoto. Nilichokifanya mimi sasa nilivyofanikiwa kufika huko, yale yote ambayo nilikuwa nayaona mimi ninayo, nilivyofika kule nimeambiwa yote
Yale ambayo ulikuwa unaona kabisa kweli yapo hivi,
yapo. Dada wewe usalimiwi, dada wewe uambiwi habari za leo, dada wewe uambiwi hivi. Ukiuza nyanya, kama unauza nyanya zilizooza, kama zilikuwa umetoka nazo Ilala nzima, zikifika pale ndo nzi wa kutosha. Wewe una kazi ya kufukuza nzi tu.
ili mradi tu teseke.
Sasa kumbe kitu gani?
Watu wabaya
Shida juu ya shida, balaa juu ya balaa, laana juu ya laana.
na wateja ulikuwa unapata.
Wateja watoke wapi? Maandazi kilo moja unauza siku tatu. Wewe unaelewa? Si lazima uone hapa pazito. Na yule baba nilipofika pale hakunificha chochote.
Kasema yote.
Yaani yale yote yaliokuwa yanatokea kwenye maisha yangu, yale yule baba kafika kaniambia yote. Mwanzo mpaka mwisho. Nikasema, "Ee Mungu, sasa nafanyaje?" Nikamwambia babangu, mimi hapa nimekuja na nauli ya kujia na ya kurudia. Akaniambia sina shida ya shilingi 10 yako. Nataka kurudisha nyota yako ilivyokuwa. Nataka kukuinua kimaisha. Aliyekuelekeza umemuonaje? Amie tena ndo hadi nauli kanipa yeye.
Okay.
Aliyenielekeza hadi nauli kanipa yeye.
Okay.
Akaniambia sasa nakusaidiaje? Nikamwambia ndo hivyo babangu, mimi nataka niwe kama yule. Nataka nifanye biashara kama yule. Akaniambia mwenzako yule anaweza akalala ndani tu, akiamka na milioni. Nikamwambia kalala ndani akiamka na milioni, na maana biashara hana. Akaniambia ile tumeweka tu pale kuwafunga mdomo walimwengu waliomzunguka. Kwa sababu uwezo ukamuona mtu ndani yeye anaamka tu kitandani ana milioni. Anaamka tu ndani yeye kazi yake kubonyeza simu, kushika simu, aingie ndani alale afu ndani anamiliki mihela. Wewe utaisije? Sasa kuliko iwe hivyo ndio tumemwambia afungue kitu. Kwa hiyo kinachoonyesha kwamba yule ni mfanyabiashara fulani.
Muingizia chochote kitu. Lakini nyuma pazia
Kunalo jambo. Sasa ona hela ilivyokuwa ibilisi. Leo inaniambia kubali, leo inaniambia
maisha mwenzio hayo unaweza
kuna kafara za watoto pale, unafikiria roho za watoto, ya Rabi, roho ya watoto wangu. Nikamuuliza, maana sikutaka kukurupuka mimi. Nikamuuliza, baba, sawa, naweza nikafanya hivyo na nikayafanya maisha kama anayofanya yule. Je, hapo mbele kuna malipo gani?
au nitalipa nini?
Au nitakachokilipa mimi baada ya kunifaidisha kitu gani?
Maana hakuna kitu cha bure.
Hakuna kabisa. Wewe unipe tu hela mimi from nowhere tu kurupuke milioni 1 nikiamka naikuta, alafu mimi maisha yangu egemea ulipe. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Nikamwambia baba, naomba uniambie. Mimi nataka nikubali, lakini hapo mbele inakuwaje? Akaniambia kuna vitu vingi tu vya kufanya. Inaweza isiwe kwa watoto wako, lakini je, tuna jambo unaweza ukafanya ukawa unafanya kama malipo yetu, ambalo ni lile kafara. Sasa si unaelewa? Unaweza ukafanya ukawa tu wewe unalea hata watoto, yani watoto yatima. Sasa nataka nafungua kituo feki hicho, lakini kile kituo ndani yake kuna siri, na hiyo siri naijua mimi mwenyewe, ambao sasa pale labda watoto wakiwa wanaanguka, mtoto ghafla kafa, mimi tena pale ndo nafanya makafara yangu. Mimi mzazi. Nikamwambia baba, naomba unibadilishie hilo la watoto pia siliwezi, kwa sababu mimi mzazi.
Siwezi.
Kama nimesema ya Rabi nafsi yangu kwa watoto wangu, je, mama au marehemu aliyekufa kwa huyu mtoto yatima akisikia ile damu yake inamwagika, mimi nakuwa kwenye nafasi gani?
Au mimi nitakuwa salama kiasi gani?
Au mimi nitakuwa ni binadamu wa design gani? Akaniambia mama, hela unaitaka uitaki? Naona kama unaoji sana. Nikamwambia
Unataka umfahamu Bata anavyoishi.
naona una maswali sana, unaoji sana. Nikamwambia hapana babangu. Sijui mwenzangu kama alikurupuka yeye alichukua tu. Lakini mimi mzazi, nina wajukuu mimi nalea, nina watoto mimi. Ninavyofanya vile nafsi inaniuma. Kweli naweza nikakianzisha hicho kituo, sio kazi. Kwani kituo shingapi? Kwa sababu sinajua huku tayari nina mihela yangu na uwezo wa kukianzisha. Lakini sasa je, wale watoto wa watu ninaowatoa kila baada ya mwezi, vipi nafsi yangu? Vipi namfanya hivi? Yaani unajua bwana, tunanengeneka tu kwa waganga, lakini nafasi ya Mungu iko pale pale. Kuna saa unafikiria Mungu ananichukulia mimi kama nani? Malaika mtoa roho, Israeli, kwa haya ninayoyafanya.
Kwa anayofanya.
Je, kesho ninaposema narudi kutubu, natubu kwa staili gani?
Haya yote unaweza kujiuliza.
Yaani kiukweli nilimwomba dakika 5 kwanza nitoke nje. Nikamwambia baba dakika 5 narudi sasa hivi. Akaniambia fanya haraka kuna foleni. Foleni lakini nje sioni watu. Kumbe kuna chumba wanastiriwa, mnaenda kwa awamu. Mimi nikatoka nje kwanza. Ni kwanza nikalia. Mimi ni mama. Kiukweli niliumia sana. Nikasema kwani nini bwana? Bwana Ibilisi anakuwa na tabia mbaya. Ibilisi mwacheni aitwe Ibilisi tu. Na atabaki kuwa Ibilisi miaka 800 kwa sababu ana kipengele chake. Na hata mbinguni yule ana kuni zake mwenyewe binafsi, sijui kuni za chuma. Hey. Ibilisi ananiambia wewe hivi unapenda kufa maskini? Maisha hayo unayoishi unayapenda? Wewe ukivaa umevaa dera la sare? Hapana. Nikarudi ndani baba. Baba nipe masharti mengine. Kidogo kiroho kinaanza kufunguka, nipe mengine.
Nyingine. Masharti magumu hayo. Masharti gumu hilo.
Gumu. Nikamwambia nipe lingine baba. Kwamba kila mwezi uwe unachinja mbuzi watatu. Mbuzi watatu kila mwezi.
Kafara ya kuchinja hiyo.
Ehe. Nikasema kinafsini mwangu, bado nasema na nafsi yangu, ya Rabbi roho yangu, kwa sababu namjua Mungu. Nikauliza mbuzi watatu kila mwezi, kama una hela sio swala. Mbuzi shingapi?
Mbili.
Na 200,000 umemtaka wewe, akafaula mnunua 200,000 wa nini ukajichosha? Mbuzi mpaka 70,000 wapo, 50,000 wapo. Hivyo katafuta 200,000 eka eka.
Si wanasema toa panapo naona.
Aka.
Kafara wanasemaga toa pale panapo naona.
Kama anapoona hata 300,000 unanunua. Sasa wewe unashika milioni.
Wewe ndio
Kumtoa mbuzi wa 300,000 kuna swala.
Si ndio yeye anasema, wewe unasema unataka 70. Lakini wewe unasema toa panapo naona.
Hivyo. Nikasema Mungu, huyu ni mbuzi kweli? Akaniambiaje? Mwishoni yule baba akawa sio mfichaji sasa, akaona bora mambo mengine ananiweka wazi. Akaniambia katika mbuzi watatu, mbuzi mmoja atakuwa anatoka kwenye familia yako.
Sijui unanielewa mpaka hapo namaanisha nini? Mbuzi watatu, mbuzi mmoja anatoka kwenye familia yako.
Mbuzi mmoja. Okay.
Baba pazito.
Tena sharti gumu tena hilo.
Asa na mimi nakufafanulia naona hujanielewa.
Nimeshakuelewa.
Mbuzi watatu, mbuzi mmoja anatoka kwenye familia yangu.
Nimeshakuelewa hapa tayari.
Ina maana mmoja ni mtu. Ninavowatoa, ninapowanunua mpaka kuwaleta nyumbani wewe unaona ni mbuzi. Lakini nikishafanya shwa kiumbe changu kimoja ya Rabi. Nikaona tena nirudi kumiliki watoto yatima. Vipi malaika watakaonililia kwa sauti nyingi? Nikamwambia baba, mimi naomba niende. Sio mbali hapa. Na nauli pia sio nyingi. Ila naomba basi vijidawa nikajisafishe ili niweze kurudi vizuri. Akaniambia chochote unachotaka unapewa kuanzia sasa hivi. Ila kalale usiku wa leo nakuja kuchukua majibu yangu.
Anakuja mwenyewe
Nakuja kuchukua majibu yangu nyumbani kwako. Ndio ujiulize hapo. Namuacha Morogoro, majibu akachukulie kwangu. Wewe unaelewa mpaka hapo? Nikaitikia haya baba. Nilivyotoka pale mimi nimeshuka kwenye basi mguu wa kwanza kwa yule dada. Akaniambia mimi siwazi wala nini. Nimeamua bora niwe tajiri kuliko eti nianze kusema sio na wazi ya watoto na wazi ya nini.
kuliko masharti hayo mengine.
Pesa ninazo. Hawa watoto ni wawazi wa nini nitazaa wengine. Nikamwambia kweli? Wewe kumbe masharti yako uliamua. Akasema mimi sikuamua kufungua kituo, sikuamua kufanya nini. Mimi nachinja mbuzi tu wangu wawili.
Yeye anapiga mbuzi zake
Akaniambia mimi na mbuzi wangu wawili. Kwa kila mwezi na kipengele cha mbuzi wawili.
kila mwezi, kila mwaka.
Kila mwezi. Kafara sio la mwaka. Kwa sababu hata zile hela unazoingiziwa ni za kila mwezi. Nikamwambia mi watatu. Najibu na kuja kulitoa leo usiku. Akaniambia changamka dada, ili maisha yaende. Hayo mengine yanaendelea tu katika maisha.
Mbuzi kitu gani?
Kwani we mbuzi nini? Mbuzi wa watu kila siku wanaingia huko machinjioni, wewe unawawaza? Nikamwambia ah, haya mdogo wangu, ngoja ni usubiri huo usiku mnene. Nitamwambiaje ukiona? Lazima yule pale na yeye umpe moyo, kwa sababu alikupeleka na ni kierere chako ndo kilikutoa kwenda kutaka kujua unyunyu.
Wanasemaga kwamba ukitaka kufahamu siri lazima na wewe uingie kwenye siri.
Haya, mbaya zaidi ile siri mimi nishaijua.
Utakaa salama.
Utaishije? Na ushajua siri ambayo ni ngumu na nzito. Mimi nimelala na weweseka, nimelala kila saa naona yule baba anakuja saa ngapi. Kila saa naona yule baba anakuja saa ngapi kuchukua jibu lake. Ile siku yule baba akaipitisha kama ilivyo.
Akuja.
Hakuja.
Amekuacha.
Ila 12 akanipigia simu, sikumwachia namba baba. Ai, acheni nyie. Sikuacha namba mimi. Lakini 12 simu inaita namba ngeni. Napokea, ananiambia jana nilichelewa kwenye maisha zangu. Naomba mpaka saa 8 nipate jibu lilokuwa kamili. Kuna vitu vingi sana tumeshakudadavulia na umevielewa. Jitahidi nipate jibu langu. Simu nyui. Ile halo, halo, halo ya nini kashakata. Sio maneno mengi, maneno machache yenye tija. Sasa wewe chekecha akili yako, umiza kichwa chako, utajua wewe unafanyaje na utampa majibu gani kuhusiana na anataka jibu lake. Umekubali? Je, na kama umekataa, utawafanyaje kuweza kuitunza siri yao?
Na utahakikisha vipi kama utaitunza?
Na utawaeleza vipi wakuelewe kama wewe kweli utakuwa mtunzaji?
Okay.
Uzuri wa mimi sipoi siboi. Nilivyoona mambo yashakuwa mengi, andazi lishakuwa half keki, kila nkilitia kwenye maji andazi limekuwa kama plastiki. Hali yayuki, hali nini. Mimi nikayavuta simu yangu moja upande wa pili. Kwa sababu sio kwamba mimi kinengeneko kile kwamba wataalamu sina. Na mimi ninao. Sumbawanga moja hiyo kwa babu. Nikamuelezea mwanzo mpaka mwisho, ngambia katika kuhangaika tu na katika kuhararika tu kimaisha.
Ndio kilichonifikisha huko. Akanambia jambo dogo hilo. Leo usiku haji, mchana hakuna jibu, kuwa na amani. Nipe majina ya rafiki yako.
Nakwambia hivyo. Okay.
Nikamtumia kwenye message. Nipe majina yako matatu. Nikamtumia kwenye message. Akanambia kuanzia sasa kuwa na amani. Na utaishi maisha yako uliokuwa unayaishi ya kawaida tu, ambayo riski zinakuja kama kawaida na maisha yanaendelea. Kwa nini ukajiingize kwenye vitu ambavyo huna uhuru navyo?
Okay.
Au mbuzi wa kila mwezi. Si umefanya jambo kubwa kwenye familia? Si umefanya jambo kubwa kwenye maendeleo ya maisha?
Ndio.
Sasa achana na hivyo vitu. Na leo iwe mwanzo na mwisho. Na kusaidia kwa sababu hujawahi. Laiti ungekuwa umerudia, ningekuacha washughulike na wewe.
Anakuambia hivyo.
Mimi tena kumbe inawezekana. Nikamshukuru Mungu kwa yule binti, sikutaka kurudi tena. Nikasema Mungu, kwanza nakushukuru kunipa ufahamu hata kumkumbuka huyu nilomtafuta. Kwa sababu ile pia ni ufahamu. Kweli lile jambo nilikuwa sitaki kulifanya katika uhalisia wa maisha. Ndio maana nikasema ngoja nikumbuke na huku. Ila katika maisha ya kawaida hivyo vitu vipo na vinafanyika. Kwa hata mnavyoona wenzetu wanatoboa, wanatoboa kwa staili hizo. Una maana ukiamua kwenda huko, basi ujue umeamua kutoa maisha yako wewe mwenyewe binafsi. Kwa sababu kuna siku utachinja mbuzi, kuna siku utaambiwa uchinje ng'ombe,
Na kuna siku utaambiwa uchinje kondoo.
na kuna siku utaambiwa uchinje kondoo. Sasa siku utaambiwa uchinje paka na ana roho saba. Ndio utajua ujui. Kwa sababu maamuzi wanakupangia, ina maana remote ya maisha yako wameishikilia wao.
Wameshikilia wao.
Kwa hiyo vyovyote wanavyotaka ufanye, lazima ufanye.
Na ukishaingia tu.
Yaani kwamba ukishaingia ndio umeingia. Huwezi ukaingia ukasema wewe utatoka. Kwa staili ipi? Na siri nyingi utakuwa tayari ushazijua. Mimi nimezijua chache tu, lakini nimewekwa roho juu kama nakula tambi. Na siku bado sikufanikiwa kuzijua kiundani sana. Kwa sababu bado sikuwa tayari. Laiti ningekuwa tayari labda maisha yangu saizi yangekuwa yako juu sana. Tena juu zaidi ya juu. Lakini baadaye
Labda walikwambia utamiliki nini na nini?
baba vitu vingi. Kwanza kabisa aliniuliza unapenda biashara gani ambayo itafanya kama Boshin. Niliwatajia. Wakaniambia baada ya hapo, ina maana zile hela utakapokuwa unazipata, raundi ya kwanza lazima ukajenge kwenu.
Raundi ya kwanza.
Ehe, upande wa kwetu, yani mimi kwa mama yangu. Nikashangaze kijiji.
Ukashangaza kijiji.
Sijui gorofa manadamu, sijui nilikuwa naenda kujenga kitu gani pale mimi Arabi.
Kwa hiyo kujua unaenda kujenga nini? Ulikuwa bado huja
Yaani nilikuwa nachaka nimewaza pale nikapanga gorofa ngazi ngapi. Nikiwa pale ndani ninavyotajua unaenda kujenga kwenu nikawaza vitu vingi sana.
Sasa gorofa nyumbani kwenu angekaa nani? Kijijini huko.
Yeye kama mama yangu ahangaike na maisha yake, apande ashuke atembee wenzake mate ya chini. Kiukawaida ukisikia unatamani. Tena unatamani mpaka unatamani tena kwa sababu unatajua vitu vikubwa. Haya gari nilishawahi kumiliki lini mwanadamu?
Hujai kumiliki.
Nimiliki gari yangu mimi tena huu.
Hata kuendesha.
Astaghfirullah. Yaani nilitamani nisiwe mnafiki. Kiukweli nilitamani. Ila kinachoshinda ni mambo makubwa unayoenda kuyafanya ndani yake. Kweli gari utaimiliki utatamba. Kweli nyumba utamiliki utakaa. Je, uko ndani yake kitakachoenda kutokea unakijua?
Je, utalizia au utakuwa unamiliki hivi vitu lakini unatamani maisha nje?
Maana utakuwa kuna saa unatamani maisha ya kawaida yale uliokuwa. Kwa sababu tayari yale maisha yamekuwa yamekaa maisha fulani hivi ambayo hayana amani.
Hayana amani.
Maisha fulani hivi ambayo una, yani serikali ya kichwa chako kimeshikiliwa na mtu.
Unakuta unamiliki vitu vyako vingi sana. We ni tajiri lakini unawachukia, unakuwa na chuki tu muda wote.
Alafu unaweza ukajikuta umenunua kitanda ukaambiwa wewe ulale chini.
Sasa hivi kuweza.
Masharti hayo. Umenunua bedi sofa. Godoro nchi 12. Ah, wewe godoro unafanya kuliangalia unapiga nalo picha, wewe unalala chini.
Kama kulala unalala mchana. Kwenye godoro.
Usiku uruhusiwi.
Usiku uruhusiwi. Usiku si kwenye kazi kwenyewe.
Sasa hayo ni maisha mazuri.
Usiku si ndo kazi inafanyika.
Usiku kazi inafanyika, usiku kuna vikao vya hapa na pale mnaitwa. Wewe hulali. Yaani wewe unalala mchana.
Kweli? Haya, umefungua mwanadamu labda ni hiyo Tigo Pesa. Unakaa saa ngapi? Maana ukiamka asubuhi umechoka. Watu wanajiuliza, anafanya kazi gani? Au mwenzetu siku hizi mwizi? Yaani wanakuwa wanakujaji vitu vingi vingi, lakini wanakuona ukiamka wewe una hela, umeng'aa, ni umeweka ndo hayo wanaita wenyewe malesi wigi umeweka, simu unatumia zile simu za high class.
Uko sawa.
Yaani una maisha fulani hivi ambayo wao yanawashangaza, lakini wewe anakunyima hadi usingizi. Kiukweli tuweni makini. Na mbaya kinachotuponza ni tamaa. Tunakuwa tunatamani mambo makubwa ambayo hatuna uwezo nayo.
Ukishaambiwa tu kwamba unamuona mtu fulani anamiliki haya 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 na haya,
Wewe tayari pale akili inakuvurugika.
ushavurugika.
Yaani unawaza, yani wewe unakuwa kama uelewi, unakuwa yani.
Hivi inakuwaga ni akili imekuvurugika yenyewe au kuna vitu fulani ambavyo ukishafika tu pale tayari washakupumbaza?
Yaani ukishafika pale akili yako kila kitu, serikali ya kichwa chako, akili kila kitu, wao wanakuwa wanakicontrol sasa. Kwa sababu kuna nguvu fulani hata ukiwa unaingia pale kwenye ule mlango wao, unajikuta kama unatingishika fulani hivi.
Oh.
Ina maana kama kuna kitu kinakuvaa ndani.
Kinakuvaa.
Ukiona unafika pale unaenda unaongea vitu hata bado una ukumbukumbu, una malaika.
Oh.
Kwa sababu kikawaida kila mwanadamu ana ulinzi wake.
Ulinzi wake.
Una malaika wako wazuri. Kwa sababu hata wenyewe kuna saa wanavyoongea nayo wanaona kabisa huyu kidogo ana kanguvu fulani ambacho tayari anako, yani hicho ni afisho anacho.
Kwamba hao
Kwa sababu mbona ana ufahamu wa kuuliza vitu. Lakini wale ambao ufahamu wao mdogo, akifika pale utamiliki gari, utamiliki nyumba, yani anakubali tu.
watu wengine hamna. Utajiri wako utakuwa kiasi fulani,
Yani anarizika.
kwamba tayari kuna muda fulani akili wameshakupumbaza.
Utachinja mbuzi, anaona yeye mbuzi kwani shilingi ngapi?
Na kuna vingokoti
Mbuzi 200,000. Hata akaambiwa mbuzi 400,000, anaona mbuzi shilingi ngapi?
au
Naingiza shilingi ngapi kwa siku, kwa mwezi, nishindwe kununua mbuzi? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo afisho tunakuwa tunalindwa, tuna malaika wetu wenyewe ndani ya miili yetu. Wale ndo wanatusimamia. Kwa hiyo Mungu tunamshukuru kwa hivyo alivyotuumba na kutuwekea malaika wazuri ndani ya miili yetu. Wale ambao ufahamu wao ndo unaenda unashikwa, unatekwa. Mungu pia naomba awasaidie.
awasaidie.
Kwa sababu wanapitia kwenye kipindi kigumu, inafikia sehemu hata kulala hawalali.
Na wewe labda uende labda ulikuwa na malaika ambao ni wazito sana, ndio maana ulikuwa na uwezo wa kuuliza maswali tofauti na watu wengine ambao wakifika pale tayari bwana utamiliki hiki na hiki na hiki na hiki, umepewa na namba mtu fulani hivi wewe ni ndio tu.
Pia ukiwa hivyo unamshukuru Mungu kwa kukupa ufahamu na uelewa wa kudadavua vitu mapema katika eneo ambalo upo.
Okay.
Kwa sababu kuitika na kukurupuka, tayari wewe huna nguvu yoyote ya Mungu ndani yako.
Okay.
Huna lolote. Yaani wewe ni mweupe. Yaani wewe kokote uingiliki.
Kwamba hata kumuomba Mwenyezi Mungu tu ulishasahau.
Ushasahau. Na pia vile vile si watu wazito. Alipolala yeye mimi niliamka juzi.
Tena.
Watu wazito sisi. Uzito nilokuwa nao mimi sio nilokuwa nao wewe mdogo wangu. Mimi mzito.
Tena amegeukia tena kwako.
Oho. Sasa wewe nimefika pale nimekuwa mwepesi wa kuhoji maswali. Wewe upelekwe saizi wewe kuweza. Ushaambiwa unapewa sio ndo ya IST sijui. Unapewa Prado. Wewe unaona wewe Prado.
Unamiliki na gorofa.
Unamiliki gorofa, wewe ujikwai kwanza.
Hivi utaanza kucheka au utaanza kufurahi? Mwingine
Mambo lele lele, anaona ni kama sherehe. Hivi vitu kuvimiliki saizi. Nipite mtaani mtu fulani anione, nipite fulani mtu fulani anione. Ndio vya nini? Vipo hivyo. Ukiamua kukaza na maisha yakaenda.
Na ukiamua kukaza kweli kweli.
Ukawa na miradi yako, miradi ikaenda ikafunguka, biashara ukafanya vizuri, maisha yakaenda vizuri. Mbona ni vitu vidogo tu kuvinunua? Siku hizi vitu vyote vakopeshwa hivyo.
Hata magorofa nakopesha.
Magorofa ndo yakopeshwa, lakini kuna vifaa vya ujenzi vinakopeshwa. Magari yanakopeshwa, mapikipiki yanakopeshwa. Sasa hivi nchi yetu iko vizuri bwana. Ukitaka kutumia vitu vya ovyo umependa. Tunakopeshwa misimu, sisi tulikuwa tupo online, sasa hivi lele lele. Kwa sababu gani? Makampuni yanatustiri.
Ngoja.